Kabisa ile dhambi ya uzinzi aliyoifanya kwa mke wa Uria ilimpotezea furaha. Ndio maana anasema sasa, niumbie moyo safi. Kumbe pasipokuwa na moyo safi hauwezi kuwa na furaha. Pasipokuwa na moyo safi huwezi kuyaona matendo makuu ya Mungu. Pasipokuwa na moyo safi mambo ya Mungu kwako yanakuwa kama hadithi. Watu wenye moyo safi ndio wanaweza kuona matendo makuu ya Mungu. Daudi anamwambia Goliathi, wewe wanijia kwa fumo na upanga, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana majeshi. Kwa sababu ndani yake kuna moyo safi.
Amen.
Pasipo moyo safi hauwezi kuwa jasiri kumkabili shetani, hauwezi kuwa jasiri kuyakabili maisha, hauwezi kuwa jasiri kukabiliana na vitu. Haleluya! Watu wasio na moyo safi hupenda kutafuta mbadala wa vitu kana kwamba viweze kuwasaidia ili kuvuka mahali. Ndipo saa anaenda kuchukua mafuta ya upako, ndipo saa anaenda kuchukua chumvi ya upako. Ninataka nikwambie, watu wengi utasikia anasema nimejaribu kutumia hivi na hivi lakini sijapata kufanikiwa, lakini hajaacha dhambi. Hem, jaribu kuacha dhambi kama Mungu hatakufanikisha. Hem, jaribu kuacha dhambi kama mtu hatakufanikisha. Usijaribu vitu vingine, kubali tu kuwa na moyo safi, ni hakika utamuona Bwana. Haleluya.
Amen.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 anasema kwamba heri wenye moyo safi. Sasa hili neno heri manake amebarikiwa. Manake unataka baraka kutoka kwa Mungu inavutiwa na moyo safi. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza anasema kwamba ukisikia na kuyatunza yote niliyokuamuru utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Ndio. Ndio. Amen.
Kumbe palipo na moyo safi panachochea baraka ya Mungu. Mungu ili akubariki anatazama kiwango cha usafi wa moyo kilicho ndani yako.
Amen. Amina.
Unaweza kuwa na kipawa, unaweza kuonekana ni msomi, lakini pasipokuwa na moyo safi hauwezi kuvuka mahali.
Amina.
Shetani alikuwa na vipawa, Shetani alikuwa na hekima, Shetani alikuwa na mapambo, Shetani aliumbwa kwa madini ya kila namna, akiimba sauti yake ilionekana ni nzuri mbinguni, lakini pale tu alivyojaza ndani ya moyo wake uchafu, alipowaza kusema nitakiinua kiti changu nifanane na aliye juu, udhalimu ukaanza kuonekana kwake. Ndipo saa kwa mara ya kwanza vita ikaonekana mbinguni. Katika Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 7 Biblia inasema palitokea vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na lile joka, nalo joka na malaika zake likapigana na nani? Na kina Mikaeli, lakini hakupata kushinda. Kumbe ili tupate kushinda ni lazima tuwe na moyo safi.
Amen.
Pasipo moyo safi unaweza ukataa kupigana vita, lakini vita ikakushinda.
Amina.
Amen.
Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho wachawi wakitazama wanamuogopa sana mtu ambaye analinda utakatifu.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanaogopa mtu anayelinda nini? Utakatifu. Unavyolinda utakatifu ni silaha. Utakatifu ni silaha.
Amina.
Utakatifu nasema ni silaha.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu fikiria Musa ni mtu ambaye ni mtakatifu, ndio maana hata alipokuwa akiomba akaonekana uso wake unang'aa. Alipotokea kwa Israeli, kwa sababu wao sio watakatifu, wakamwogopa Musa. Kumbe watakatifu ndio wanaweza kuitisha dunia. Wana wa Mungu hushinda ulimwengu, na ndiko kushinda kushindako ulimwengu ni hiyo imani yetu. Haleluya. Sasa tuweze kuona mambo kadha wa kadha ambayo yatatusaidia ili kujua kwa nini tunahitaji kuwa na moyo safi. Tuweze kuona. Cha kwanza, moyo safi utakufanya umuone Mungu kwenye maisha yako. Hilo jambo la kwanza. Moyo safi utafanya umuone Mungu. Ndio maana katika Mathayo pale tumesoma Mathayo 5 mstari wa 8. Hem, tuone wote pale, turudie tena pale Mathayo 8 Mathayo 5 mstari wa 8. Mathayo 5 mstari ule wa 8. Biblia inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani? Mungu. Ili Mungu aonekane.
Kwenye biashara yako, ili Mungu aonekane kwenye familia yako, ili Mungu aonekane kazini kwako, unahitaji moyo safi.